Kwenye kiwanda cha burudani, moja ya jambo linalozungumzwa sana hivi sasa ni hii vita ya maneno kati ya Harmonize na bondia Hassan Mwakinyo. Tunafahamu kuwa Harmonize alitangaza wiki hii kuwa ana nia ya kurusha karata yake kwenye mchezo wa masumbwi na akawapa taarifa mabondia ambao wako tayari kupambana naye, basi ofa iwekwe mezani waingie ulingoni. Na nia hii ya Harmonize ikawaibua baadhi ya mabondia wakubwa nchini akiwemo Twaha Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo. Na yakawepo maneno mengi sana yakizungumzwa mtandaoni juu ya nia ya Harmonize kuingia katika mchezo wa boxing, kwamba yuko serious ama ameamua tu kupita na upepo huo. Sasa maneno yameendelea kuwa mengi na of course imechukua nafasi kubwa sana vita ya maneno kati ya msanii Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo, wakitambiana kutamani pambano kati yao, kila mmoja akijidai kwamba anataka amfunze mwenzie adabu. Na ilianza kwenye mtandao wa Instagram baada ya Harmonize kushare chatting zake akiwa anazungumza na Champions Hassan Mwakinyo kwamba naingia kwenye mchezo wa boxing na kama uko serious basi tuingie ulingoni. Na Hassan Mwakinyo alikuwa akimuonya Harmonize kwamba wewe ni mtoto mdogo, baki kwenye mziki, achana na mchezo wa masumbwi. Sasa Mwakinyo ameshare video clip ikimtahadharisha Harmonize kwenye hili analolifanya hivi sasa, akidai kuwa endapo atajaribu kuingia kwenye 18 zake basi huenda wasanii na mashabiki wa muziki wakawa ndo mashabiki wa Hassan Mwakinyo wa muda wote, ama wakamchukia zaidi kwa kile ambacho atakwenda kukifanya. Clip ambayo inazungumzwa sana mitandaoni hivi sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All jamii ya muslimina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea milimani juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anayosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine, lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.
Lakini mara baada ya Mwakinyo kuposti clip hii akimtahadharisha Harmonize kwamba usije ukajaribu kuingia kwenye 18 zangu, of course kitu ambacho utakutana nacho mashabiki huenda wakanipenda ama wakanichukia. Harmonize akaenda yeye kwenye Insta story yake akaposti Mwakinyo akicheza taarabu wakati yuko gym akifanya mazoezi. So imekuwa ni vita kubwa na utani ambao pengine linaweza likafanyika jambo. Unaweza ukatuambia comment yako juu ya uamuzi huu wa Harmonize kuingia kwenye masumbwi, kama kweli wako serious, na maana tunafahamu kwamba Harmonize ni mwana mazoezi na bondia Hassan Mwakinyo pia ni bondia maarufu na ameijengea heshima tasnia ya ngumi nchini. Kwa hiyo endapo hao wawili wataingia kwenye fight, yupi atamshinda mwenzie? Drop your comment. Naitwa Mathias TZA.